Actually najua unafahamu kuhusiana na hii ni Februari, yani mwezi wa pili, na Simba amekuwa na ratiba tight sana tofauti na miezi mingine kidogo, na mpaka sasa hivi ni kwamba tayari wamecheza michezo takribani miwili, ukiwemo ule wa kwanza ambao ulipigwa mwanzoni, ilikuwa Februari 7 dhidi ya JKT Tanzania ambako Simba walifungwa goli 1-0. Na baada ya hapo kulikuwa na marekebisho kadhaa yaliyofanyika ikiwa ni pamoja na kutokuelewana tu kwa baadhi ya mambo, lakini baada ya hapo ni kwamba mambo yamekaa sawa. Lakini uwanja wa Jamhuri pale Morogoro ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa pili, saa 10 za jioni ambako alikaribishwa dhidi ya Mtibwa Sugar wakalipa kisasi cha kuweza kuwapiga goli 3-0. Lakini baada ya hapo ni kwamba ratiba ya Simba sasa ambayo inafuata ndani ya mwezi huu, ambayo iko ndani ya mwezi huu ni kwamba inaonekana kuwa ngumu kidogo kwa sababu ya michezo ni back to back, hakuna ratiba ambayo imeachia nafasi. Lakini kuanzia hapo ni kwamba mchezo unaofuata sasa hivi ni uwanja wa Samora pale Iringa. Lipuli wanawakaribisha Simba, itakuwa ni tarehe 15 mwezi huu wa pili, na ni kwamba hii leo wanaelekea zao pale Iringa na wanatokea Morogoro moja kwa moja wakielekea Iringa katika kuhakikisha kwamba wanaenda kuipiga katika mchezo huu wa tarehe 15 siku ya Jumamosi, wakialikwa na Lipuli Football Club, ambako Simba wanaenda kwenye pambano hilo ikiwa na kumbukumbu ya ushindi ambao wameweza kupata mbele ya Mtibwa Sugar pale Morogoro katika dimba la Jamhuri. Lakini hiyo haitoshi, ni kwamba Simba watakuwa na mchezo unaofuata baada ya tarehe 15, watakuwa na mchezo tarehe 18, ni siku tatu tu baadaye watakuwa na pambano jingine. Maandalizi yalikuwa ni ya siku mbili. Watarejea Dar es Salaam kuja kukipiga dhidi ya Kagera Sugar ambao awali katika mchezo uliochezwa kule Itaba nyumbani kwa Kagera Sugar Simba alipata ushindi, na ile katika mchezo unaofuata tarehe 18 itakuwa ni katikati ya wiki hiyo inayofuata baada ya mchezo dhidi yao na Lipuli, na mara baada ya hapo utafuata mchezo mwingine tena ambao Simba anaipiga katika huwa Simba na Kagera Sugar wanapigwa katika dimba la Taifa tarehe 18 mwezi wa pili. Lakini mchezo mwingine unaofuata Simba dhidi ya Biashara United, Simba atakuwa nyumbani akimwalika Biashara United tarehe 22 mwezi wa pili, ikiwa ni siku tatu tena zijazo. Simba akipiga dhidi ya Biashara United. Mara baada ya hapo Simba atasafiri kwenda kukipiga dhidi ya Singida United ndani ya mwezi huo wa pili tarehe 25 mwezi wa pili. Simba anaenda kupiga hapana, Simba atasafiri kwenda kukipiga na Stand United kunako kombe la Azam Sports Federation Cup itakuwa tarehe 25 mwezi wa pili, itakuwa ni kule Shinyanga dhidi ya Stand United ambako itakuwa ni mchezo unaofuata sasa, ikiwa ni mara baada ya Simba kuweza kushinda dhidi ya Mwadui katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao pia ulikuwa ni mzuri na kuvutia. Kwa hiyo mwezi wa pili watakamilisha ratiba ya Azam Sports Federation Cup na mchezo huu dhidi yao na Stand United. Stand United watakuwa wanawalika Simba pale katika uwanja wa Kambarage Shinyanga, itakuwa ni saa 10 za jioni kwenye Azam Sports Federation Cup kuweza kuona namna gani Simba atasonga mbele katika hatua inayofuata ama Stand United atazima matumaini ya Simba kusonga mbele. Lakini hiyo ndio ratiba kamili, kwa maana kwamba michezo iliyosalia sasa hivi ni huo unaofuata wa Lipuli dhidi ya Simba ambao unapigwa ndani ya mwezi huu tarehe 15 Februari Samora pale. Lakini mchezo unaofuata mwingine ni uwanja wa Taifa Dar es Salaam tarehe 18 mwezi wa pili, Simba dhidi ya Kagera Sugar, bonge la pambano. Lakini pia mchezo mwingine ni Simba dhidi ya Biashara ya Mara, Simba akimwalika Dar es Salaam pale. Lakini mchezo unaofuata ni Stand United dhidi ya Simba Sports Club kunako uwanja wa Kambarage Shinyanga tarehe 25 mwezi wa pili saa 10 za jioni, Azam Sports Federation Cup. Simba anakabiliwa na ratiba hiyo ngumu kwa kiasi chake, na naamini anafahamu fika kuhusiana na mpambano huo, namna utakavyokuwa na ushindani wa hapa na pale. Lakini pia anafahamu vizuri kuhusiana na ratiba ambayo inamkabili, lakini anafahamu vizuri pia na aina ya wachezaji ambao kwa majeruhi ni Mzamiru Yassin, lakini kwa baadhi ya wachezaji pia wanasafiri na timu na hawakupata nafasi ya kucheza, huenda wakapata nafasi katika pambano hili. Nazungumzia kina Deogratias Kanda, kina Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya. Miquissone alipata nafasi ya kuingia kama mchezaji wa akiba, lakini pia alifanya maajabu katika mapambano dhidi ya Mtibwa Sugar kwa sababu Kiasi kikubwa kile ambacho anacho, na alijaribu moja kati ya jaribio ambalo kidogo limpe bao la kwanza tangu kujiunga na wekundu hawa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba wana kazi ya ziada pia kuweza kujipanga kuelekea katika pambano hili na kuona namna gani pia wanaweza kawapa tena mashabiki furaha kutokana na mchezo uliopita. Mashabiki walikuwa wana furaha, lakini mchezo wa JKT Tanzania ndio ambao uliwavunja moyo. Lakini kwa sasa hivi kuna matatizo yalikuwa yakiendelea, ikiwa ni pamoja na kutokuelewana kati ya makocha hawa wawili, msaidizi pamoja na mkuu, namzungumzia Sivan pamoja na Matola, lakini kwa sasa hivi ni kwamba mambo yako shwari. Hii ni kwa mujibu wa Senzo Masingiza ambaye yeye ameweka bayana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kiendelea, lakini mpaka sasa wamefikia wapi? Yote ameweka bayana kwamba nini ambacho kinaendelea, yapi alikuwa anaendelea. Kwa hiyo watu wamefahamu kinaga ubaga kuhusiana na hayo machache kati ya yale mengi ambayo yalikuwa yanachukua nafasi. Kinara katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa ni Simba mwenye alama 53 ikiwa ni mara baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar, akifuatiwa na Azam, lakini akifuatia mwingine ni Young Africans ambaye yeye siku yake ya kutimiza miaka 85 aliweza kutoa sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya kitu ambacho pia kilishuhudiwa kwa nguvu ni kuhusiana na ushindi huo bao 3-0 ambao unawapa Simba nguvu ya kuelekea katika pambano hili ambalo limewafanya hii leo pia kuweza kusafiri kuelekea kule Iringa kwenda kujipanga au kujiandaa vizuri kwenda kukutana na Lipuli ambao ndio wenyeji wa pambano hili la Simba dhidi yao. Na Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, yeye alisema kilichoibeba Simba katika mchezo wa Februari 11 mbele ya Mtibwa Sugar ni kujituma kwa wachezaji wake. Simba ilishinda bao 3-0 mbele ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Sven Lord Vandenbroeck amesema matokeo mazuri ni kitu ambacho kilikuwa na hitaji, hata wachezaji pia walikuwa na kihitaji na walitambua hilo. Kujituma kwao, juhudi zao ndio siri ya matokeo hayo. Simba inafanikiwa ama inafikisha jumla ya alama 53 ikiwa kileleni baada ya kucheza michezo jumla 21 kibindoni dhidi ya timu mbalimbali ambazo zikutana kuendelea kwenye mchezo wake wa 22, lakini watatu kunako mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Simba anafahamu fika kuhusiana na kile ambacho anatakiwa kukifanya ili kuweza kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye rate ya kiwango kikubwa sana ni HD Hassan Dilunga ambaye ni kiungo wa Simba ambaye alijiunga na Simba akitokea Mtibwa Sugar. Yeye amesema kuwa anaomba radhi na aliomba radhi mashabiki wake kwa kuwafunga bao kwenye ushindi wa mabao matatu. Dilunga alifunga bao la tatu kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri kama alivyokujuza, na anamnukuu hapa, anasema anahitaji msamaha kwa mashabiki wangu wa Mtibwa na wachezaji wenzangu, kwani nilikuwa nao zamani na bado naendelea kuwa nao kwenye maisha, japokuwa kwa sasa nipo Simba na kazi yangu lazima naifanya kwa ukamilifu. Malengo yetu ni kuona mashabiki wa Simba wanafurahi huku tukiendelea pia kupambana kufikia malengo tuliyojiwekea. Simba imefunga jumla ya mabao 20 na mabao 45 ambayo Dilunga amefunga jumla ya mabao 6 kati ya hayo. Kwa hiyo ametoa mchango mkubwa sana kwenye ushindi ambao Simba inaendelea kutengeneza kwa siku za hivi karibuni, licha baadhi tu ya mambo kadhaa wa kadha ambayo yameendelea kujitokeza, lakini bado wanaelekea kwenye pambano hili dhidi ya Lipuli wakiwa na kiu kubwa ya kuweza kupata matokeo mengine zaidi ya haya ambayo ameweza kuyapata dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia wakiweza kuendelea kukaribisha kuendelea kuondoa maumivu kwenye mioyo ya mashabiki ya ile ya JKT Tanzania ambayo iliwauma sana mashabiki. Ilipigwa kunako dimba la Uhuru, ambako baada ya hapo kulikuwa na vuguvugu la kubwa sana lililoibuka baada ya matokeo yale yakidaiwa sio matokeo ya kawaida, kulikuwa na kitu kisichoeleweka. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini sasa mambo yamekaa sawia na tunaelekea pazuri kutokana na namna ambavyo timu mbalimbali zimeendelea kuonyesha utulivu, ushindani wa kutosha, lakini pia ile joto la ligi kuu Tanzania bara limeendelea kuwa juu zaidi kutokana na namna ambavyo au jinsi ambavyo baadhi ya watu wameendelea kuonyesha Mwamko mkubwa licha ya baadhi ya timu kama Singida United zikiwa hazijaonesha ushindani wowote kunako ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, sababu michezo yote waliocheza na alama 11, kitu ambacho pia kinaiweka rehani kwenye kushuka daraja, kwa sababu sijui kama atamkia wapi, ndoto ya aina gani ndio wanaburuza mkia mpaka sasa. Kwa hiyo wana hali ngumu sana kwenye kuhakikisha kwamba wanaweza waka maintain wakatengeneza ile yale mazingira mazuri ya kuweza kuwapeleka tena kunako mazingira mazuri yale ya kuwapeleka kunako sasa ama hatua za juu zaidi ya pale ambako wameweza kusimama. Kwa hiyo yote kwa yote naamini ni mchezo wa aina yake unaofuata dhidi ya Lipuli. Lipuli hawatokubali kuchezewa mchezo wa kiurahisi. Ukiangalia wamejitahidi sana pia licha ya kwamba hawapo vizuri sana, lakini wamejitahidi sana msimu huu pia kuweza kumaintain tofauti lakini na msimu uliopita. Kwa maana ukiangalia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ukitazama vizuri, Lipuli hawako pazuri sana, lakini pia hawapo pabaya sana. Wako nafasi ya 9 Lipuli, sio mbaya. Lipuli Football Club ukiwa wamecheza michezo 21 na alama 29, wako nafasi ya 9 ikiwa ni katikati ya msimamo. Na mara baada ya hapo mchezo unaofuata Biashara United wenyewe wako nafasi ya 10 wakiwa wamecheza michezo 21 na alama 28. Simba pale juu top 3 zile ni Simba alama 53 baada ya kucheza michezo 21, Azam mchezo 21 na alama 44, watatu ni Yanga baada ya kucheza michezo 19 wana alama 38. Manake wanaelekea kwenye mchezo wao wa 20 ambao wataenda kuikabili ama watakuwa wanakabiliana kuweza kuona namna gani pia ya kutengeneza mazingira mazuri katika nafasi waliopo au pia kuweza kuwa na nafasi ya juu zaidi ya hiyo. Hilo ni jambo pia ambalo linatazamiwa kuweza kuonekana kwa kiasi kikubwa na kujua kwa nini ama nini pia ambacho kitakuwa cha muhimu zaidi kwenye hili, ikiwa ni pamoja na ratiba mbalimbali ambazo zinawakabili katika maeneo mbalimbali. Kumbuka walitoa sare dhidi ya Mbeya City, kitu ambacho pia hakikuwa kizuri sana kwa upande wao, lakini ndio matokeo ya mpira ambayo mara zote tumekuwa tukitakiwa kuweza kukubaliana na matokeo, kukubaliana na ratiba, kwa sababu baada ya kumaliza na Mbeya City watafuata dhidi ya Tanzania Prison ambayo itakuwa ni tarehe 18 Februari, 15 Februari. Baada ya hapo tarehe 18 Februari watakuwa dhidi ya Polisi Tanzania, Polisi Tanzania ikiwaalika. Baada ya hapo itakuwa tarehe 22 Coastal Union watawaalika Young Africans. Lakini pia baada ya hapo tarehe 24, tarehe 26 Februari Young Africans dhidi ya Gwambina kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini Februari hiyo tarehe 29 Young Africans dhidi ya Alliance, ambako Alliance watakuwa wanaalikwa na Young Africans kwenye VPL. Kwa hiyo watakuwa na mchezo huo Azam Sports Federation Cup kama ilivyo kwa Simba, watakipiga dhidi ya Gwambina. Young Africans hapo watakuwa nyumbani. Gwambina ni kutokea kule Misungwi, Mwanza, na ni timu ambayo inapambana pia kuona kwamba inafika ama inapanda ligi kuu msimu unaokuja 2021, na wako daraja la kwanza, wanapambana kwa kiasi kikubwa, wako kwenye ligi huku chini wakiwa na endelea kufurukuta kuona namna gani ya kuweza kuifikia ligi kuu Tanzania bara, ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa na ushindani mkubwa sana ambao unazisababisha timu kama zilivyo sasa hivi. Unaiona timu ya Singida United kwenye hali dhaifu, hali ndanda hizo zote. Kwa sasa kwenye kundi B, kwenye huku kwenye daraja la kwanza nilikuwa namwangalia Gwambina kwenye nafasi gani, anaongoza kundi lake akiwa na alama 28 baada ya kucheza michezo 14. Wanaofuatia ni Geita Golds baada ya kucheza michezo 13 wana alama 22. Arusha ama AFC wenyewe wana alama 22 baada ya kucheza michezo 13, wanashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo naona namna gani hapo kuna ushindani pia, kuna kwamba kama yeye Arusha FC ana mchezo mkononi, lakini pia Geita Golds ana mchezo mkononi, Gwambina yeye tayari ameshacheza mchezo wa 14. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Kwa hiyo utaona namna gani kuna ushindani pia kwenye ligi ya huku. Kwa hiyo Gwambina sio wa kuchezea pia. Kwa hiyo Young Africans atakuwa kuingia kwenye mchezo huu kwa heshima kubwa, kimheshimu Gwambina na akifahamu fika kuhusiana na kile ambacho kinaweza kikamkumba kama hatakuwa na nidhamu katika pambano hili la Azam Sports Federation Cup. Tuachane na hayo, ratiba ndio hiyo niliyokuletea kuhusiana na timu zote mbili, Young Africans pamoja na Simba, kwamba inawakabili katika mwezi huu wa Februari. Ndani yake kuna hiyo Azam Sports Federation, ndani yake kuna ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo yote pia naamini walimu wanatakiwa kuona umuhimu wa ratiba hii na kuweza kujua namna gani ya kuweza kuikabili na kuweza kuona nayo. Next ni Tanzania Prison kwa upande wa Young Africans, lakini next ni timu ya Lipuli Football Club kutoka Iringa inayoalika Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni tarehe 15 Februari. Kwa hiyo tunasubiri pia kuona namna gani pambano hili litakuwa la aina gani, na Simba tayari amesafiri kuweza kuelekea kule Iringa. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami baadaye tena katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi kuhakikisha kwamba una subscribe mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi. Lakini pia una nafasi ya kuweza kuiachia maoni kuhusiana na ratiba uliweza kuisikia, na mara baada ya hapo itakuwa sehemu ya wale ambao wameunganika na familia hii kubwa ya Dream Online TV.